Hofu ya Mungu hamna? Hivi nyinyi TFS si mlizaliwa na mkazaa? Mnakosaje uchungu jamani? Mnavodai ushahidi, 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 hiyo ni kujihami tu. Lakini wale wananchi waliokuwa pale walivyofuatilia yule mtu anavyopiga pale, kwa sababu alikuwa anapiga mayowe, walisema ile gari ni DFP 50 50. Na wanasema hawa wanatumwa katika vikao kazi vyao kwamba wahakikishe wanaleta mzigo kiasi fulani. Mnampiga kinyama hivi, mnatuonyesha nchi ya kwenda sisi. Hivi sisi sio Watanzania jamani? Nyinyi TFS mliambiwa mkapige.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitisha. Jana tumetoka hapa tunaenda, tumemaliza kikao. Tumefika njiani wamekusanya mpaka matenga ya kuku. Imefikia sasa wakisha kosa huo mkaa kumkamata mtu, wanatenga kiti barabarani. Wanasubiri, wakishaona baiskeli ina mifuko ya mikaa, wanampokonya kila kitu na hela alizouzia mkaa, kila kitu. Sasa watupe huo waraka kama waziri ameruhusu kufanya hayo. Hasa kama wanataka kuwa wanaomba kama wale vipofu, sio hao wao wanaweka bandage wanajifanya vipofu, waende misikitini au kanisani wakaombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasikitisha hao watu. Hata kama awe waziri ametoa huo waraka, mnavyofanya sivyo. Waambieni hao watu wenu, tumechoshwa, mmeanza tabia zenu. Hali hii ni kuidhalilisha serikali ya Chama cha Mapinduzi, mnafanya makusudi. Tuambieni kama mna waraka wa kutenga kiti barabarani kuanza kuwapora watu, mtuambie. Mimi nimenunua mkaa natoka Urambo, nimepitia njiani, yule aliyoniuzia ameshakata kibali cha kuuza ule mkaa. Nafika huku Tabora mjini nakamatwa, wanatenda haki. Lakini hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio waziri ndio anawaruhusu kufanya hayo yote. Jamani, hii nchi yetu ina amani, msitufikishe pasivyo stahili. Hatuko Kongo. Narudia na leo kusema, utaona kama unasimamia serikali, lakini ipo siku itakugeuka. Wakati mwingine tumieni hekima na busara.
Kwamba kwa kuwa wananchi kulingana na levo ya maisha yetu hatuwezi kukwepa kutumia nishati ya mkaa, na ndiyo maana ili swala ni sensitive sana, labda niseme kwa maana nyingine ni nyeti, kwamba Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kama wakala wa serikali unafanya kazi kwa kuzingatia sheria kama ulivyokiri wewe mwenyewe na wajumbe wanajua hilo. Sheria ya misitu, kanuni zake, sheria ya ufugaji nyuki na kanuni zake. Tatizo lililopo ni uvunaji na usafirishaji ama umiliki wa mazao ya misitu ambayo ni rasilimali yetu ya taifa kinyume na kufuata utaratibu. Sina ushahidi kwamba kuna watu wanapigwa, watu wananyanyaswa, kwamba TFS au Wakala wa Huduma za Misitu si lengo la kufanya kunyanyasa wananchi, na kama kuna hicho kimetokea, kuna taratibu za kisheria. Nafikiri aliyotendewa hilo, kama ana ushahidi, ni vizuri akapata taratibu za sheria ya nchi hii.
Kuna swala ambalo linaendelea la ndugu zetu wa TFS. TFS kama mamlaka ya serikali, sisi kama manispaa hatuna shaka na hilo, isipokuwa shaka tulionayo ni wale baadhi ya watumishi wa TFS au zile timu za operation kupiga wananchi wetu, kuwanyang'anya vitendea kazi. Lakini katika hili wamefika mbali zaidi, wanapiga watu mpaka inafika kipindi kuna watu wamelemaa, lakini na madhara mbalimbali ya kifamilia. Kwa hiyo nitoe wito kama mstahiki meya wa manispaa ya Tabora, TFS ni miongoni mwa mamlaka za serikali kama ilivyo manispaa ya Tabora. Tunataka wafanye operation zao, wafanye utaratibu wao wa kisheria, isipokuwa walinde haki za binadamu pamoja na utii wa sheria. Akikamatwa mtu ambaye amevuna mazao ya misitu tofauti na utaratibu, basi achukuliwe taratibu za kinidhamu.